Hii ni kuku ama ni bata mzinga? Kuja baba. Kuja hapa. Ya?
Hii si kuku, hii ni kulukulu sasa.
Hii ni nini? Hii ni?
Unaita kulukulu.
Inaitwa mburuburu.
Kulukulu. Sasa watu wa Uganda wanaitanga kulukulu.
Oh, guruguru. Wewe ni Mjuganda?
Huyu mtu ya Uganda, kama unaweza kukumbuka hii msichana yako, nilikuwa tu hapa kitambo kama unakuja kuombea juu ya mtoto. Sasa nimepata mtoto. Leo nimeleta yeye, hii ni familia yangu sasa.
Ngoja, ulikuja nikuombea upate mtoto?
Sasa nilikuwa kama huyo msichana wangu nilikuja kwa hii church na wa mama yake.
Yes.
Sasa mama yake ni bibi yangu ndio huyo. Umenateseka sana tangu apate hii mtoto. Ujue kama umeoleka kama mwaka 5 kama hajapata mtoto aka mtoto wangu.
Mtoto. Mtoto wako ama bibi yako? Oh, mtoto wako. Apati mtoto na bwana yake.
Na bwana yake. Sasa vile amepata mtoto.
Miaka.
Sasa leo hii nilikuja kubarikiwe kwa hii kanisa.
Mnakaa Kenya ama Uganda?
Mimi sasa nakaa Kenya lakini watoto yangu nimekaa Uganda.
Ukamuita akuje.
Akuja lete hiyo mtoto aombee kwa hii kanisa ya Jeremiah.
Na hii guruguru imetoka Uganda.
Imetoka Uganda.
Hii imetoka Uganda kwa Museveni.
Uganda.
Hey! Mtu asimame aseme ya. Tumevuka mipaka, tumepata guruguru. Inaitwaje?
Inaita kulukulu.
Inaitwa guruguru. Kikamba ile watu ino?
Bata Muzinga.
Eh?
Bata Muzinga.
Bata Muzinga. Kikamba kwetu inaitwa Mbata Muzinga.
Bata Muzinga.
Bata Muzinga.
Sawa sawa.
Sema Mbata Muzinga.
Bata Muzinga.
Ba, na kwetu inaitwa Guruguru.
Kulukulu.
Wacha tuone mtoto. Mtoto.
Mtoto ndio huyu.
Wewe ndio ulikuwa upati mtoto? Eh? Anajua Kiswahili?
Umejua English.
Oh, English. Oh, how are you?
I'm fine.
Okay. What's the name of the child?
Elisha Rose.
Elisha Rose.
Yes.
Oh, what's the name of this?
Kulukulu.
Guruguru. Yaani hajui Kiswahili lakini anajua guruguru. Okay. Mke wako ni mgani hapa?
Ha?
Mke wako ni mgani hapa?
Ndio huyu.
Huyu ndio mama yao watoto.
Hii ni sister yake ya pili.
Hii ni sister yake hii. Ya pili. Anajua Kiswahili ama Kiingereza?
Hi everyone.
English. Habari yako?
Kopoa.
Kiswahili anajua.
Najua kidogo basi.
Anajua kidogo. How are you?
Fine, and you?
What's your name?
By the name I'm called Nyadoi Faith Mary.
Yes.
I'm sister to Rosemary.
Yes.
I'm aunt to Witness. But we thank God what God have done for us.
Yes. Thank you.
My sister have been spent like 5 years in marriage.
Without child.
Mtoto.
Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter child.
Oh, just wait, just wait. That day is the day people go through the door.
Entering, yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya tarehe 3 ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years, kwa sababu hiyo mlango ndio inasababisha niende mlimani for two weeks. Utapita kwa hii mlango na upite kwa madhabahu. Okay.
Yes. So now, if we take the child to the hospital, doctor tests the child and tell us that the child have disease.
Yes. Yes. Disease?
Yes.
This one?
This baby.
Oh, this baby.
Yes.
Okay. Which disease?
They say that sickle cell.
Sickle cell.
Sickle cell.
Okay.
But me, I just tell him I didn't believe. At least we just go back to pastor to pray for our child.
Hey! Hao ndio kina Daudi. Daudi aliona Sauli anamuua, akarudi kwa madhabahu aliyetoa pawa. Hawa ndio watu ninawaambia. Biblia inasema Daudi alirudi na hawa wamerudi, mtoto wao anaitwa Kolishel.
Yes.
Atakuwa Shael.
Oh, man.
Is a girl, eh?
Yes.
Okay. Wow. Wow. Your firstborn?
Yes.
Okay. How old are you?
I'm 20 years old.
At 20 years.
Yes.
And how old are you in marriage? 5 years.
Yes.
Eh? Kwani aliolewa na 15 years?
No. 18. 18 years, by the way.
And now ako na miaka ngapi?
So I think that tuko 25.
Oh, 25 years.
Because me, I have 23.
Where you have 23? And you are the Okay, this is a whole sister.
Yes, she's my big sister.
Okay. And this one?
Huyu ni sister yangu ndio huyo.
Wewe inajua Kiswahili?
Eh.
Oh, inakaa Kenya hapa. Ameolewa na Jaluo?
Bado.
Eh.
Iko free.
Iko free hii.
Eh.
Kuna mtu ako free hapa. Nani ako free? Mwendwa. Kuna mtu hapa. Kuna mtu. Hii inaitwa kurukuru.
Gulugulu.
Guruguru. Shika vizuri.
Kulukulu.
Shika vizuri sasa. Nataka iangalie kamera. So this one is from Uganda. Hii ni ya kiume.
Hii ndume, hii ni kike.
Oh, ndio kiume. Hii ni kike.
Hii ni kike.
Inakuwa kubwa.
Hiyo bado hajakuwa kubwa kabisa. Lakini akikuwa kubwa utapata hapa kanywele nyingine kama refu kama kakamba. Hiyo sasa unatokanga hapa.
Inatoka.
Kuwashinga hapa.
Na hapa hii ni ile inakuanga na kitu kubwa hapa.
Tuliona hii ndio imeanza sasa.
Oh, hii ni nini?
Hiyo sasa inakaa kama ukikuwa mkubwa hivyo hii kitu pia unaotea.
Oh, hii ndio kuonyesha hii ni mwanaume.
Hiyo ni mwanaume.
Na hii ni kike.
Hiyo ni kike.
Na hii hapana saa.
Hiyo naanza kuzaa.
Inaanza kuzaa.
Bado lakini kama umeendelea na huyu jamaa utaanza kutaka tu mayai.
Oh, akiendelea. Hiyo ni mzuri. Unaona anakuletea ya kike na ya kiume. Hapa tumefanikiwa. Hii ni ile inafukuza mchawi. Hii ni ile inafukuza mchawi.
Hawezi fukuza mchawi.
Ndio hii. Ndio hii bata mzinga. Hii kwetu, hii mchawi akitokea anakimbizwa. Hii anakimbizwa na hii. Na leo tunavunja roho ya kichawi.
Oh, sawa.
Haki mmekombolewa watu wa JIC. Mtu asimame aseme ya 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 ya. Mama simama hapa. Mtazamaji, wewe unajua Kiswahili? You understand Kiswahili? Or English?
Najua Kiswahili yote.
Kiswahili anajua. Huyu ni Mkenya, huyu ni Mluya. Nao mtazamaji, hawa walilete mtoto wao kama ana mtoto, akitafuta mtoto for 5 years hajapata mtoto. Akakuja akapita kwa ibada ya mlango. Akapita kwa ibada ya mlango. Acha mtoto akuja hapa ndiye aonekane. Akakuja akapita kwa ibada ya mlango na akapata mtoto huyu anaitwa Shai, na akapata msichana. Alipita kwa ibada ya mlango na akapanda kwa madhabahu. Is it? Yes, akapita kwa madhabahu.
Yes.
Ibada hii ndio nitaifanya tarehe 5 and tarehe 3, na ndio itakuwa naenda kufunga for 2 weeks, na ndio itakuwa ibada ya mwisho ya kupanda juu ya madhabahu 2023. Itafungua kazi yako, itafungua maisha yako. Kama ilipatia huyu mtoto, itakupatia wewe. Na ukumbuke ya kwamba hawa watu wametoka all the way from Uganda. Uganda. Mungu akubariki. Wameniletea kwetu tunaiita Mbata Msinga. Kiswahili ndio Mbata Msinga. Kiswahili.
Kiswahili ya Mbata Musinga.
Kikamba. Kikamba ni Mbata Msinga. Wameniletea hii, hii ni ya kike na hii ni ya kiume. Na mzee anasema hii ikikaa na huyu jamaa itafanya nini?
Watazaa.
Watazaa. Kwa hivyo sio tasa. Naipokea na naipeleka kwa shamba. Nitakupigia simu siku moja picha uone vile kikubwa na kizae. Mungu akubariki. Kwisha.
Alafu hii ni picha ya hii mko wangu, baba ya hii mtoto.
Oh, baba hii mtoto.
Sasa hii kitabu hii mwenye nimetoka nayo kwa chemistry zote mwenye semanga iko na ugonjwa hiyo sickle cell.
Oh, hii ni hospitali ya huyu mtoto?
Ya hospitali. Hiyo mtoto.
Hakuna. Hii imeisha. Tumemaliza mambo ya kesi ya hospitali hapa. Tumemaliza kesi zote.
Asante, asante Mungu.
Kesi imeisha. Si ndio mtoto? Si imeisha? Si imeisha? Na huyu ni mwimbaji. Unaona anashika microphone. Huyu ni mwimbaji. Basi sawa. Sasa kama macho imepona, pande hii nyingine iko sawa.
So, my brother-in-law like to say that if that disease is still continue, he's going to leave my sister to suffer with his baby.
Yes. It can't happen.
So that is how we bring this photo. You pray for him to come back home and stay with his family.
Thank you. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, taregesha huyu mwanaume nyumbani haraka sana kwa jina la Yesu, na kuwe na upendo na aongeze mtoto kijana in Jesus name.
Mena.
Kisha kutaongezeka. Aya, Mungu akubariki. Oh, Uganda mnasalimia watu kama wamepiga magoti. Akama itumo kwa
Unapiganga magoti kama umesalamia watu.
akama itu kwa matuliani. Ay, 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 ay. So sasa watu ukisalimia Bwana anapiga magoti.
Thank you very much, my pastor.
Thank you, mami. God bless you.
Pray for me even if I'm in Uganda.
Yes.
You be with me in your prayer every day.
Thank you.
Because now I'm seeing my husband is talking about leaving me.
No.
Because of that disease.
Yes.
Help me with prayer.
He can't leave you. I'm already restored your family.
Yes. Thank you, thank you.
My God is going to do something from today. You are going to see my Father doing good to you. Don't worry.
Thank you.
Just worship God. Just believe God. Just continue worshiping God of Jeremiah. And your life will never be the same again.
Thank you.
God bless you.
Amen.
Thank you very much. Thank you very much. Unaona wale wamuja hao mtafute wake Uganda, watakupigia magoti ukiingia kwa nyumba, anakupigia magoti ndiye akupatie chai. Huyu wetu anasimama hivi, wewe chukua chai. God bless you. Thank you very much. Na kuna ule ako free hapa na ni Uganda. Thank you Pete hapa. Thank you. Endeni mchukue maji. Thank you. Sister, God bless you. Mami, Mungu akubariki. Thank you very much.